Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa nchini, baadhi ya maeneo mvua kuchelewa kunyesha, wakulima wilaya ya Gairo mkoani Morogoro wamesema hali hiyo imekuwa ikirudisha nyuma maendeleo na kusababisha kuvuna mazao machache, ambapo kwa sasa wameanza taratibu za kukabiliana na mabadiliko hayo ikiwemo kununua mbegu za muda mfupi ili ziweze kukomaa kwa haraka. Wakulima hao wanasema kitendo cha tabiri ya hali ya hewa nchini kutoa mapema ripoti ya kiwango cha mvua kimewasaidia, ambapo kwa sasa wanatarajia kulima mazao yanayostahimili ukame ili kuepukana na baa la njaa. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Gairo Jabiri Makame amesema wanaendelea kutoa elimu kwa wakulima na wanakabiliana na mabadiliko tabia ya nchi, huku naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde amesema wizara inatarajia kutenga bajeti kwa mwaka wa fedha ujao kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji wilayani humo.
Wetu kwenye wilaya yetu ya Gairo kama ilivyo kwenye maeneo mengine, karibia 90% ya wananchi wa wilaya ya Gairo wanajishughulisha na shughuli za kilimo, lakini hata makusanyo yetu kwenye halmashauri, zaidi ya 50% ya mapato yetu yanatokana na makusanyo yanayotokana kwenye sekta ya kilimo. Kwa kwetu sisi tafsiri halisi ya kuweza kuwaondolea umaskini wananchi na kuwaletea maendeleo haiwezi kupata maana kama tusipowekeza vya kutosha kwenye sekta ya kilimo. Lakini pia tafsiri ya kuweza kuongeza ukusanyaji wa mapato inatokana na kuweza kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu hatuwezi kukusanya mapato kama hatuwasaidii wakulima. Kwa kutambua hilo, na ndio maana tumekuja na mikakati ya kuweza kutekeleza dhamira yenu, kwa sababu mikakati mliyoweka katika ngazi ya wizara haiwezi kuleta matokeo mazuri kama sisi tulioko katika ngazi ya chini huko kwenye ngazi za wilaya tusipochukua jitihada za makusudi kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza mipango mliyotuelekeza kuitekeleza.
Ndugu zangu wa Gairo, mna bahati, mna mkuu wa wilaya mzuri, lakini mna mbunge mzuri sana, ndugu yetu Ahmed Shabiby. Tembea nchi nzima, mimi natembea nchi nzima hii, hakuna sehemu ambapo kuna mbunge aliyechimba mabwawa mwenyewe nje ya fedha ya serikali, hakuna. Ni Gairo peke yake unamkuta Ahmed Shabiby anafanya kazi hii. Na ndugu zangu wana Gairo, nataka niwahakikishie hatutamwacha mbunge wenu, tutamuunga mkono. Kabla ya tarehe 20 mwezi wa 11 na mtuma mkurugenzi mkuu wa tume ya umwagiliaji aje hapa ayaangalie hayo mabwawa, na mwaka ujao wa fedha wilaya ya Gairo tunawaingiza kwenye bajeti ya kilimo cha umwagiliaji. Wataalamu wetu watakuja, watayaangalia mabwawa, tutafanya usanifu, tutawaingiza kwenye bajeti, tutaweka miundombinu, wakulima wengi zaidi ya Gairo walime kupitia kilimo cha umwagiliaji.